Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, bado tumo ndani ya safari yetu ya kudurus na kuisoma lugha ya Kiarabu, na hasa hasa kwa wale ambao hawana uwezo wa kuyatamka na kuizungumza lugha hii. Nayo ni lugha tukufu, ni lugha ambayo imepewa kipaumbele katika dini yetu ya Uislamu. Kwa hivyo basi, kama tulivyotanguliza katika durus na masomo mengi iliyotangulia nyuma, kutokana na umuhimu wa lugha hii ya Kiarabu. Ikiwa hali ndio hiyo, tunaendelea na mlolongo na mfuatano wa darasa zetu kupitia kitabu chetu hiki cha Durusi Lugha al-Arabiyyati li ghairi an-natiqina biha, tukiwa tumo ndani ya darsa ya 12. Lakini darsa hii tumeshaikamilisha. Kwa hiyo, kwa kuwakumbusha katika mukhtasar na khulasa, ufupi wa somo hili, ufupisho wake wa somo hili la 12, katika kuwakumbusha ni kwamba tulichukua baadhi ya malengo ambayo yanafungamana na somo hili la 12, nayo ni malengo makuu manne. Lakini katika malengo makuu hayo manne kuna lengo moja ambalo ndio kubwa mno, ambalo ndio mwongozo wa mtu kuweza kuifahamu lugha ya Kiarabu. Nalo tulichukua baadhi ya dhamair, dhamiri za kike, baadhi ya dhamiri za kike, hasa endapo mtu anazungumza na mwanamke. Unapomsemesha mwanamke katika lugha ya Kiarabu ni tofauti na unapomsemesha mwanamme. Kwa hiyo tukachukua baadhi ya dhamiri au baadhi ya pronoun, viwakilishi vya jina au jina mbadala, kama inavyosema lengo la kwanza, dhamair almukhataba, dhamiri za mwenye kusemeshwa mwanamke, nayo ni anti. Anti katika lugha ya Kiarabu, katika lugha yetu ya Kiswahili na maana ya wewe, anti, wewe. Awe ni mtoto mdogo wa kike, awe ni mtu mzima, lakini mwanamke itatumika hiyo hiyo anti, wewe. Na anti huwa mara nyingine inaungana na jina au inaungana na kitendo. Inapoungana na jina ni tofauti na inapoungana na kitendo katika tamko lake na kutamkwa kwake. Inapoungana na jina inakuwa mwisho wa jina, inakuwa mwisho wa jina. Kwa mfano kama vile kusema kitabu anta, kitabu cha wewe. Kusema kitabu chako utasema kitabu anta, asili yake. Kwa hiyo kwa vile tayari imeshaungana, kwa hiyo huruhusiwi kusema kitabu anta, kwa maana eti ndiyo maana yake kitabu chako. La, utasema kitabu ka kama unamsemesha mwanamume, na kama unamsemesha mwanamke utasema kitabu ki, kwa sababu ni anti. Kwa sababu kuna anta endapo unamsemesha mwanamume anta, wewe, na kama unamsemesha mwanamke anti, wewe, ambapo ndio lengo la darasa hii ya 12. Kwa hiyo inapoungana na jina utasema kitabu ki, utaitia kafu ile kasra, utaitia kasra ile kafu mukhataba. Kitabu ki ambayo asili yake kitabu anti, tushawahi kuzungumza. Kama ni mwanamume kitabu ka ambayo asili yake ni kitabu anta. Kwa hiyo inapoungana hali yake ni tofauti na inapokuwa haijaungana neno anti. Kama tulivyozungumza, dhamiri za lugha ya Kiarabu ziko nyingi sana, ziko nyingi sana.
Nazo ni dhamiri 12. Hizi zinaweza zikafika hadi 14, lakini 12. Kwa hii ni dhamiri ya kike. Anti, utasema kitabuki, qalamuki, taamuki, sharabuki, sariruki, maktabuki, maktabatuki na kuendelea. Kadhalika tulichukua neno jingine linaloitwa ismu mausul ya kike, nayo ni allati. Allati maana yake ambaye, kama ni katika vitu vyenye akili kama vile mwanamke, sema allati, ambaye. Na kama ni katika vitu visivyokuwa na akili, lakini tutaangalia sura yake, ikiwa ni sura ya kike, kama tulivyoashiria baadhi ya vidokezo vya kuweza kujua jina lenye alama ya kike. Basi ukiona alama hiyo na unataka kuunganishia jina hilo kwa ismu mausulu ya kike, utasema allati. Kwa mfano, jaati allati, amekuja yule ambaye. Na ukihitaja allati, basi mbele kunatakiwa uunganishe maneno mengine ili sentensi itimie au ikamilike, ilete maana yenye kueleweka. Jaati allati, amekuja yule ambaye. Hadha alkitabu alladhi wa hadhihi saburatu allati, hadha almasjidu alladhi, huu ni msikiti ambao. Wa hadha sariru alladhi, na hiki ni kitanda ambacho. Wa hadhihi almikwatu allati, anasema allati, na hii ni pasi ambayo. Wa hadhihi almikwatu allati. Kwa hiyo natakiwa mbele unaongezea maneno mengine ya kuunganishia hilo neno la allati au neno la alladhi ili sentensi ikamilike. Jaa alwaladu alladhi jaa amsi, amekuja mtoto ambaye alikuja jana. Jaa alwaladu alladhi jaa amsi, kama ni mtoto wa kiume. Kama ni mwanamke, jaatil bintu allati, utasema jaa, alafu utaweka taa pale ambayo tumeshaizungumza kuonyesha kwamba tendo limefanywa na mwanamke. Jaatil bintu allati jaat amsi, amekuja binti ambaye yule aliyekuja jana. Mfano wake. Kwa hiyo inaitwa hiyo allati ni ismu mausul. Pia tukasoma dhamiri, tukasoma kitendo. Tukasoma kitendo ambacho utakiegemezea dhamiri ya nafsi ya tatu ya mwanamume au nafsi ya tatu ya mwanamke. Kwa mfano kama kitendo dhahaba, kitendo cha madhi, kitendo kilichopita, ameegemezewa mwanamume ndio aliyekifanya hicho kitendo, au tumwegemezee mwanamke ambaye amefanya hicho kitendo. Kwa hiyo kuna kitu gani utakifanya pale kwenye kitendo hicho? Dhahaba Muhammadun, dhahaba Muhammadun, ameondoka Muhammad. Kama ni mwanamke utasema dhahabat Zainabu, ameondoka Zainab. Kwa hiyo huu ni mfano tu wa dhahaba, lakini pia utachukua mfano wa kataba, ameandika. Kama ni mwanamke katabat, ameandika. Ina maana kuna dhamiri hapo imejificha. Kataba kwa maana ya huwa, ndio nafsi ya tatu, na kuna katabat kwa maana ya hiya. So nafsi ya kwanza ni ana, mimi. Nafsi ya pili ni anta, wewe. Nafsi ya tatu ni huwa. Kama ni wanawake, nafsi ya kwanza ni ana, mimi. Nafsi ya pili ni anti, wewe. Nafsi ya tatu hiya, yeye. Kwa hiyo kitendo cha huwa na kitendo cha hiya vinatofautiana katika uandishi, katika utamkwaji, kwa kutofautisha kwa alama tu inayokuja mwisho wa kitendo hicho, mwisho wa kitendo hicho cha mwanamke kilichofanywa na mwanamke. Kataba ameandika mwanaume, katabat ameandika mwanamke, qala amesema mwanamume, Qalat, amesema mwanamke. Jaa, amekuja mwanamme. Jaat, amekuja mwanamke. Dhahaba, ameondoka mwanamme. Dhahabat, ameondoka mwanamke. Nama, amelala mwanamme. Namat, amelala mwanamke. Takallama, amezungumza mwanamme. Takallamat, amezungumza mwanamke. Hadhara darsa, amehudhuria somo mwanamme. Hadharati darsa, amehudhuria somo mwanamke. Salla, amesali mwanamme. Sallat, amesali mwanamke. Fahima, amefahamu mwanamme. Fahimat, amefahamu mwanamke. Kwa hiyo ni kitendo cha madhi kilichofanywa na mwanamume, na utofauti wake baina ya mwanamume na mwanamke ni kuweka taa mwisho wa kitendo ambacho amekifanya mwanamke. Kadhalika tukaisoma dhamiri nyingine, dhamiri inaitwa dhamiru rafi'i litakid, ni dhamiri iliyokaa mahala pa rafi'i, nayo inakuja kwa ajili ya msisitizo au kwa ajili ya kutilia mkazo. Nazo ni zile zile dhamiri, moja katika dhamiri zile 12 inakuja mbele ya neno ili kusisitizia mkazo, inakuja hali ya kuwa dhamira raf'in munfasilan, inakuja dhamira raf'in munfasila, inakuja hali ya kuwa ni dhamiri ya raf'i tena imetengana na neno, baada ya kuwa neno hilo limeshaungana na dhamiri muttasil, dhamiri iliyoungana na hilo neno, baada yake kunakuja na neno jingine ambayo ni dhamiri kama ile, isipokuwa hiyo inakuwa ni munfasil. Kwa mfano neno kitabuka, ukiunganishia dhamiri hapo nyingine utasema kitabuka anta, kitabuki, kitabuki anti, qalamuka, qalamuka anta, qalamuki, qalamuki anti, kitabi, kitabi ana, qalami, qalamu ana, qalami ana, qalami, qalami ana, kalamu yangu mimi, kalamu yangu mimi. Kwa unatilia taakida, unatilia mkazo, na hakuna makosa katika hilo. Ni moja katika sehemu ya ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kwa ufupi na mukhtasar, haya ni katika baadhi ya yale tuliyoyachukua katika somo hili la 12, kufahamu dhamiri namna zinavyogeuka. Lakini tunataka uligeuze somo hili, ukiliangalia somo hili liangalie na somo la 10 na somo la 10. Somo la 10 na somo la 12. Unapofanya murajaa na revision ya somo la 10, basi kadhalika murajaa wako uambatane na somo la 12, kwa sababu katika somo la 10 kuna baadhi ya dhamiri tumezichukua ambazo zinamhusu mwanamume, na somo la 12 tumechukua baadhi ya dhamiri ambazo zinamhusu mwanamke. Kwa hiyo utakuwa unajifundisha katika namna ya kuziunga dhamiri hizo pindipo unaongea na mwanamume au unaongea na mwanamke, baina ya somo la 12 na somo la 10. Kwa hiyo huu ni muktasar ambao tumeuleta katika somo la 12 kupitia kitabu hiki cha Silsila Durusi Lugha al-Arabiyyah li ghairi natiqina biha katika juzuu hii ya kwanza. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khaira.